Watafuatia. Karibuni sana.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Zubeir, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wengine wote, ndugu Waislamu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kuniombea nafasi hii, na Mheshimiwa Baba Sheikh Mkuu na Mufti, nakushukuru kwa kunipa fursa hii. Kwa niaba ya Chadema na wanachadema wote nchi nzima, naomba nimshukuru sana Mungu kwa sababu yenu, nikiwapongeza sana kwa kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadi leo tumefika siku ambayo tunasherehekea kwa pamoja. Nina hakika mfungo wenu umekuwa wa baraka na neema kubwa kwa nchi yetu, na hakika mmejiombea wenyewe na mmeliombea taifa letu, na waombea wote kwa Mwenyezi Mungu. Basi yale yote mliyoyafanya ya heri wakati wa mwezi mtukufu yakaendelea kuwa ya heri katika kila siku yaendayo kwa Mungu, na tukajenge taifa la watu wanaopendana, wanaoheshimiana na wanaoshikamana. Asanteni sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na kushukuru sana Freeman ndugu wangu. Sasa kakaangu Ibrahim Lipumba. Freeman, ukiwa kwenye mavazi hayo unapendeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza naomba nikushukuru sana. Mabadiliko makubwa haya. Mashehe amewapiku hapa. Shehe mkuu Mufti, nakushukuru kwa kutualika na sisi tumekuja kusherekea Idi yetu katika baraza la Idi, na mimi kila wakati ninapoalikwa sikosi kushiriki katika baraza la Idi. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuja hapa na kutuonesha anasimamia zile R4 kwa vitendo za maridhiano, ushirikiano, kustahimiliana, kufanya mabadiliko na kuijenga nchi upya. Kwa hiyo na sisi, kwa mtu ambaye anatutendea wema, ni vyema tukamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuiongoza nchi yetu vizuri. Anapoongoza nchi vizuri, wote tunanufaika. Huko tulikotoka, hapa na mikutano ya hadhara tutayazungumza huko, sio mahala pake hapa. Lakini alau anayoyazungumza na kuyafanya pana dalili njema. Kwa hiyo tunapaswa tumpe moyo yale mema ambayo anayoyafanya, ikiwa na pamoja na kupata tume huru ya uchaguzi, aendelee kuyafanya. Na sisi Ramadhani hii na swala hii tuliofanya na funga yetu hii, basi Mwenyezi Mungu naye kwa kuwa amefunga, funga yake ikubaliwe na awe na ujasiri wa kufanya mambo mema kwa Watanzania wote. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nawashukuru viongozi wa vyama vya siasa, lakini katika nafasi hii nitoe shukrani zangu za dhati kwenu nyote mliohudhuria shughuli hii na wote wanaotufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, wakiwemo viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali. Na hapa katika mkusanyiko huu tuna viongozi wa dini pia kama walivyotambulishwa. Tunaye Father Dr. Charles Kitima, Katibu Mkuu Baraza la Maaskofu TEC, Na mzee wa upako kapiga kofia, sikumjua mpaka aliposimama. Pamoja na mliofuatana nao tunawashukuru sana kwa kujumuika nasi. Ndugu zangu, hii ndiyo Tanzania tunayotakiwa kuwa nayo. Tunaposherehekea Christmas, Wakristo wanatualika, tunaingia, tunakuwa nao pamoja. Tunaposherehekea Idi, Waislamu wanaalika Wakristo. Nimeambiwa kuna shehe wa Wahindu pia yuko hapa na wengine, tunasherehekea pamoja, na hii ndio Tanzania tunayotakiwa kuwa nayo. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa hekima na busara niweze kujenga Tanzania ya aina hii. Na kwa mnasaba huo nachukua nafasi hii kuwapongeza waumini wote wa dini ya Kiislamu kwa kukamilisha ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mnavyojua, mwaka huu Ramadhani ilikutana na mfungo wa Kwaresma. Kwa hiyo funga mbili katika kipindi kimoja, tumepishana siku chache. Walianza wenzetu, baadaye tukaingia sisi, wakamaliza, sisi tukaendelea, tumemaliza sasa. Sasa hii ni baraka ya peke yake kwa wale tuliofunga kweli kweli, Wakristo waliofunga kweli kweli na Waislamu waliofunga kweli kweli. Nina imani funga hizi mbili wote tulimuomba Mungu wetu atupe neema na baraka kwenye taifa letu, atupe amani na utulivu kwenye taifa letu, na inshallah Mungu ataitikia maombi yetu. Hivyo basi, pamoja na pongezi kwa Waislamu, na wapongeze waumini wa Kikristo na Watanzania wote kwa ushirikiano wao, ambapo funga